Isikutishe. Waimbaji wa injili wasikutishe na nyimbo zao za mali mali, za baraka baraka, sijui za zisikutishe. We baraka zako hazipo kwenye mali, baraka zako hazipo kwenye kitu unachokimiliki, hazipo huko. We ni baraka, yani sio baraka zako. In fact niende mbele zaidi, we ndio hiyo baraka yenyewe, we ndio hiyo baraka. Sasa kama we ndio hiyo baraka, unatafuta baraka nyingine ipi? Waimbaji, naombeni mtu komboe kwenye hilo. Nawaomba chonde chonde, mtu komboe kwenye hilo. Mnao huo uwezo. Ndugu wanawaamini, ndugu wanawaamini, ndugu wanawaamini. Imbeni, tupelekeni ujumbe, msitembee na uhitaji wa biashara unavyohitaji, kwamba maana sasa hivi uimbaji wa injili umekuwa ni biashara kawaida kabisa. Imekuwa tu biashara ya kawaida kabisa. Kwa kila mtu anaangalia, natokaje, natoa nini, natoa nini. Nyimbo ya injili isipigwe ikaanza kukunyang'anya baraka zako, ukaanza kuwaza, yani ukakubaliana, yani anaimba afu unakubaliana naye kwamba anachosema lakini ni kweli kwamba baraka zangu zinakuja, nizisubiri tu baraka zangu. No, ni uongo. In fact anachoimba pale anakunyang'anya ulichonacho. Kwa sababu ukishakubali kwamba kweli zitakuja, manake kile ulichokuwa nacho tayari kinanyang'anywa. Kwa sababu baraka za mtu zipo katika kufahamu kwake. Anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawafanya nini? Yeah. Kwa katika kufahamu kwako ndipo kwenye baraka hiyo. Hiyo ndio baraka. Your understanding. Wewe unaelewa nini? Unajua nini? Hiyo ndio baraka. Sasa ukiusikiliza wimbo afu ukakunyang'anya kile ulichokuwa unakijua, you are dead.